Unakuwa sahihi kwa sababu umepata muda wa kufanyaje, wa kurejelea.
Upata muda wa kuona replay.
Lakini kwa upande wa mwamuzi inakuwa ni instant pale, yani chapu tu kitu kimetokea, amefunika au amefunua.
Instant. Yeah. Anatakuwa amue. Yeah.
Yes, lakini kwa ile ukiangalia kwa haraka haraka
Ni penalty. Kwa hiyo unakuangalia kwa haraka haraka na kuangalia kwenye VAR.
yani ukiangalia kwa haraka haraka ile, of course unaweka penalty.
Unaungana na refa.
Yes, lakini
Baada ya kucheza kupata magoli mawili mazuri, si Simba tuseme kama wali relax kidogo au ikawaje?
ndio.
Simba wana concede penalty.
Yes.
Penalty ambayo inawapa nafasi Namungo kupata goli moja la kurudi.
Ndio.
Lakini kabla tujaangalia penalty yenyewe, tuangalie kwanza tukio lililotengeneza penalty. Uko pamoja na mwamuzi au unamkataa mwamuzi kwenye ile penalty incident?
Mi huwa sio mtu sana wa kuwalaumu waamuzi kwa matukio yanayotokea ndani ya very short time yani.
Okay. Okay.
Yani unajua linaweza likatokea tukio,
Yeah.
sisi tukaja kutoa maamuzi baada ya kuangalia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tena una zoom kabisa hivi unaweka na slow motion.
Ya pili, ya tatu. Yeah. Una muda wa kuzoom.
Unasema refa kazingua hapa.
Eva kazingua.
Yes, of course wewe unakuwa sahihi kwa sababu umepata muda wa kufanyaje, wa kurejelea.
Upata muda wa kuona replay.
Lakini kwa upande wa mwamuzi inakuwa ni instant pale, yani chapu tu kitu kimetokea, amefunika au amefunua.
Instant. Yeah. Anatakuwa amue. Yeah.
Yes, lakini kwa ile ukiangalia kwa haraka haraka
Ni penalty. Kwa hiyo unakuangalia kwa haraka haraka na kuangalia kwenye VAR.
yani ukiangalia kwa haraka haraka ile, of course unaweka penalty.
Unaungana na refa.
Yes, lakini baada ya picha za marejeo tunaona Yusuf Kagoma mikono yake alikuwa ameificha kabisa.
Picha nyuma.
Yaani ameificha, japo alikuwa hakuificha nyuma kabisa, lakini alikuwa hajaongeza mwili.
Yes. Hajajiongeza.
Yes, hajaongeza size ya mwili wake ili kujipa faida ya kucheza mpira ule uliopigwa.
Oh. Okay.
Kwa hiyo mkono kwanza ulikuwa kwenye natural position na alijitahidi kuficha kabisa.
Yes, yes.
Kwa hiyo mpira umeenda kugonga kwenye mkono, mkono ukiwa kabisa upo kwenye natural position, na alikuwa sio tu natural position, alikuwa amejitahidi kuficha mkono ili mpira usiende kugonga kwenye mkono.
Okay. Yeah. Kuficha mkono.
Kwa hiyo light kama kungekuwa na picha za marejeo na mwamuzi angepata wasaa wa kupitia kwenye picha za marejeo, sidhani kama ile penalti angeikubali.
Akapata nafasi ya. Ndio, ndio. Naam.
Lakini kwa kweli ile tukio limetokea haraka haraka mno na ni ngumu kuamua tukio kama lile la haraka.
Ndio. Na haraka.
Ndio hivyo mwamuzi akaona yeye alivyoona sahihi, ndio akaweka mkwaju wa penalti.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu pia kumlaumu mwamuzi kwa sababu yeye hana faida ya picha za marejeo.
Yeah. Ndio.
Na sisi wenyewe hizi picha za marejeo zinazorudiwa, kuna muda tunaweka hadi slow motion na kuna muda hadi tuna zoom, hadi tuna pause ili tuone vizuri.
Yes. Unasimamisha, unazoom.
Lakini kwa upande wa mwamuzi inakuwa ni tukio la haraka, linatokea haraka sana.
Ndio. Yeah. Okay.
Tukio linatokea haraka, anatakiwa aamue hapo hapo.
Na anatakiwa afanye maamuzi. Yeah.
Yes, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuamua.
Yeah, yeah.
Yeah, kwa hiyo unakuta maamuzi atakayoamua yeye, of course kwa kuwa ni uwanjani, yeye akishaamua ndio imekuwa mwisho.
On field.
Basi yes, on field decision inabidi mwamuzi ndio awe mtu wa mwisho na inabidi yakubalike.
Inabidi wewe mtu wa mwisho. Yeah, yakubaliwe.
Right, kama akipata wasaa kupitia kwenye picha za marejeo anaweza akabadilisha mawazo.
Ndio anaweza akabadilisha mawazo.
Yes, kwa hiyo it is what it is.
It is what it is. Kwa hiyo kwenye VAR tunakubaliana kwamba referee angepata muda wa marejeo angeikataa, angebadilisha mawazo yake.
Yes. Angeikataa. Angebadilisha mawazo yake.
Yeah.
Na imani kabisa angebadilisha mawazo yake.
Yeah.
Yes.
Lakini by the way, Namungo anapata goli.
Yeah, wanapata goli kupitia kwa Heritier Makambo.
Yes.
Yes, bonge moja la penalty.
Okay.
Amemwangalia mlinda mlango amehama kwenye position.
Utaruka tu.
Yes, aka strike vizuri.
Kamnyosha pale pale alipokuwa.
Watu wakapata goli.
Yeah. Kwenye penalty kuna kilichobaki? Au tuendelee? Yeah. Sasa tumalize neno magoli kabisa. Tutaongelea, sisi tuongelee hapa na sababu moja kwa moja. Tutaongelea sababu baadaye. Elie Mpanzu anapiga muhuri ushindi wa mnyama, goli la tatu.
Yes.
What a goal by the way.
Yeah.
Bonge moja la goli.
Ya Elie Mpanzu Kibisawala, bonge moja la goli yani, bonge moja la goli.
Yeah.
Ukiangalia lile goli, mazingira ya lile goli ndio mazingira yale yale ambayo tulikuwa tunazungumzia kwenye goli la Anicet Oura.
Yes.
Yes, yani Anicet Oura alireceive mpira mzuri katikati ya uwanja, akafanya tani moja nzuri, akaona space kabisa ambayo iko wazi, akapasia pasi kwa Elie Mpanzu.
Yes. Anaona. Twende. Ndio.
Mpanzu akadribble ya kwanza, akadribble ya pili kubwa.
Yes, kubwa. Mligo aka slow down.
Akadribble ya pili kubwa.
Yes.
Akaenda aka strike ule mpira. Sasa kuna kitu kimoja hapo Namungo alikuwa amekikosea.
Okay.
Imagine mtu amefanya Touch ambayo hakuitarajia, lakini bado watu hawajafika kwenye mchezo.
Yeah. Mbovu. Yes. Mita karibu 6 hivi ilikuwa.
Yes, yani amepiga touch ndefu kwamba mtu aya, nimeshakosea. Then anaona "Ah, mbona sioni pressure?"
Mbona hamna
Kwa anapata ile nguvu ya kuendelea kuchesi ule mpira.
ya kwenda tena.
Yes, kwa akaukimbilia mpira vizuri, akastrike vizuri kabisa, yani akapiga far post kabisa, mlinda mlango ukamshindwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tuliona ile, yani lile eneo la kiungo cha ulinzi cha Namungo kilikuwa dhaifu sana, kwa sababu walikuwa wanaruhusu sana Simba waje.
No, vizuri. Yeah. Waje, yeah.
Mipira ilikuwa inapigwa sana nyuma ya kiungo chao cha ulinzi, mbele ya kidogo ya safu yao ya ulinzi, mabeki wa katikati.
Yeah.
Kwa hiyo mpira ulivyopigwa, Elie Mpanzu akajiwekea vizuri, na Mpanzu ukimpa nafasi kama zile za kupiga, Mpanzu utampenda.
Akasema hata akupiga anaona goli. Either akupigia kwenye nguzo au akupigia kwenye
Yes, na anapenda sana kufunga magoli na mguu wa kushoto. Hata game ya Singida Black Stars alifanya movement kama ile, akaweka mpira mguu wa kushoto, aka strike.
Kaweka.
Yes, kwa akapigilia msumari wa moto kwenye jeneza la Namungo.
Yeah.
Goli 3-1, goli safi kabisa.
Yeah. Ushindi mzuri kabisa.
Mshindi mzuri.
Hata mechi iliyopita pia alichonganisha, eh?
Yes, hata mechi iliyopita alipiga cross majanga, watu wakaweka chuma.
Alimpigia mtu zile ndo zinaitwaga cross majanga.
Cross majanga ile. Hamna hiyo ukikosea tu kambani.
Inakulazimisha ujiweke. Unaokota kwenye neti yako.
Unaokota kwenye neti.